بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, pamoja na wale wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea na mfululizo wa kuangalia mada ambazo zinafundishwa katika kidato cha pili katika fani ya tarehe au fani ya historia. Kipindi kilichopita tuliona yale ambayo yalijiri baada ya Bibi Khadija radhiallahu anhu pamoja na mzee Abu Talib kufariki, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona aelekee katika mji wa Taif, mji ambapo ndipo alinyonyeshwa kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu wa huko. Sasa tuliona kwamba alipofika katika mji wa Taif, matarajio yake ni kwamba angepokewa vizuri, lakini kwa bahati mbaya hakupokelewa hivyo na viongozi wa mji. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tuangalie yale yaliyojiri baada ya wale wakuu wa mji wa Taif kuanza kumpuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kuwalingania watu wa kawaida ambao nao pia wakampuuza. Bila kukata tamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuwalingania watu wa mji ule. Wakuu wa mji ndipo walipotoa amri apigwe mawe ili aondoke. Watoto na wahuni wakafanya kazi hiyo. Utba bin Rabia alikuwa na shamba ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid bin Harith ambao waliongozana naye walipunzika kidogo baada ya kutoka Taif. Bwana Utba aliona huruma na kumwagiza mtumwa wake awapelekee vishada vya zabibu na vyakula vingine. Aliposikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtumwa alisilimu, japo Utba alichukia. Baada ya mazingira kuwa magumu kiasi hicho, Utba alichukia na mtumwa amesilimu, lakini kutokana na yale yaliyomkuta Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo imenukuliwa katika kitabu cha Sahihi Muslim akisema: ya Allah, kwako nashtakia udhaifu wa nguvu zangu na uadilifu wangu katika macho ya watu. Ee mwingi wa rehema na huruma kuliko wote wenye huruma, wewe ndiye Bwana wa wanyonge na wewe ndiye Bwana wangu. Ni watu gani umenipeleka? Kwa adui asiye na huruma amenikunjia uso, au kwa mgeni uliyempa uwezo juu ya jambo langu hili? Sijali lolote kumtokezea isipokuwa naomba ulinzi wako. Naomba hifadhi ya nuru ya uso wako, nuru iangazayo mbinguni na kuondosha aina zote za giza, na nuru iongozayo na kudhibiti mambo yote hapa duniani na akhera. Naomba uninusuru na ghadhabu zako au kutokuwa radhi na mimi. Sina budi kuondosha sababu ya wewe kutokuwa radhi na mimi, ili hatimaye uwe radhi na mimi. Hapana nguvu wala uwezo ila kutoka kwako. Hii ni dua ambayo aliiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara baada ya kutoka Taif kutokana na yale masibu ambayo yalimkuta. Mara baada ya dua hii, Jibril alayhi salam alimjia, na baada ya kumpa salamu alisema Jibril, Allah anajua yote yaliyotokea kati yako na watu hawa. Anamtuma malaika wa milima kuwa chini yako. Mara baada ya Jibril kumaliza ujumbe, malaika mhusika alisimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, Ee Mtume wa Allah, niko juu ya utumishi wako, niko tayari kukutumikia utakavyonituma. Kama unataka naweza kuvigonganisha vilima viwili vilivyotazama mji huu na watu wote ndani yake wahilikike, na unaweza kuamua adhabu yoyote unayotaka wapate.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliye rehema kwa viumbe alijibu, hata kama watu hawa hawatakubali Uislamu, ninategemea kwa Allah kuwa watatokea watu katika kizazi hiki watakaomwabudu Allah na kupigania dini yake. Hiyo ndiyo majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hiyo yule malaika hakuvigonganisha tena vile vilima, bali aliondoka. Ni yapi tunayojifunza kutokana na kufariki kwa Bibi Khadija na Abu Taif na lile tukio la Taif, Abu Talib na lile tukio la Taif? Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba tuwe na tabia ya kutambua na kulipa fadhila angalau kwa hali, yani appreciation, kwa kila mtu aliyetoa mchango wa kusukuma mbele Uislamu. Mchango wa hawa wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuusahau. Kwa hiyo na sisi tusisahau yeyote yule anayetoa mchango wa aina yoyote kuhakikisha kwamba kuna ambalo linapatikana la manufaa kwenye Uislamu, lazima tuwe na appreciation, lazima tuwe na matumaini, tupendezwe kwa juu ya yale ambayo yanafanywa na watu wengine. Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba fursa zikitokea tuzione na tuzitumie ili kulingania Uislamu kwa wepesi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa katika hali ya amani pale Makka, wakati wa Bi Khadija akatumia fursa hiyo, wakati wa Abu Talib akatumia fursa hiyo. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tunapata fursa zozote zile tuzione, jambo la kwanza, na pili tuzitumie ili kulingania Uislamu kwa wepesi. Jambo la tatu ambalo tunajifunza juu ya matukio haya matatu kwamba tuwe na subira na tuwe tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokumbwa na misukosuko katika mchakato wa kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira, na alipoona mambo yamekuwa magumu hakusita kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tusisite kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapoona madhila mbalimbali yamekuwa yanazidi pale tunapolingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la nne tunalojifunza ni kuwa tujiepushe na kuwalaani watu na kutaka waangamizwe kutokana na jeuri zao dhidi ya Uislamu. Kuna uwezekano mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha nyoyo ovu kuwa njema baadaye au katika kizazi husika, na hivyo kuusimamisha Uislamu. Tusiwe wepesi wa kulaani, tusiwe wepesi wa kufanya hili wala lile. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunajifunza kutokana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Taif na katika kipindi ambacho kilitokea baada ya Bibi Aisha na Bwana Abu Talib kuweza kufariki. Sasa leo tuendelee tena kuangalia juu ya safari ya Miraj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ambayo imetokea katika mwaka wa 12 baada ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa na Oktoba mwaka 621 miladia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa usiku na malaika Jibril na Mikail kwa safari ndefu sana, lakini iliyochukua muda mfupi sana. Ilikuwa safari yenyewe ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kutoka msikiti mtukufu wa Maka, Masjidul Haram, mpaka msikiti mtukufu wa Jerusalem, yani Baitul Muqaddas au Masjidul Aqsa kama wengi wanavyoweza kuita hiyo. Jambo hili la safari hii sehemu ya kwanza limeelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya ya kwanza pale aliposema, utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali, yani Baitul Muqaddas Jerusalem, ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyomo pembezoni mwake. Tulimpeleka hivyo ili tumuoneshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo aya hii inatufahamisha juu ya sehemu ya kwanza ya safari hii. Sehemu ya pili ya safari hii ni safari ya mbinguni kutoka msikiti wa Baitul Muqaddas mpaka mbingu ya saba. Safari hii nayo imeelezwa kwa urefu katika vitabu mbalimbali vya hadithi ambavyo na hapa napo tutaweza kukunukulia juu ya hayo ambayo yalitokeza katika sehemu hii ya pili ya safari. Hebu tuanze kwa mujibu wa vitabu vya hadithi. Inasemaje? Inasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nililala Maka katika nyumba ya Ummu Hani binti Abu Talib, dada wa Ali bin Abu Talib. Wakati Jibrili aliponijia, alinichukua mpaka kwenye kisima cha Zamzam karibu na Kaaba.
Alipasua kifua changu katika upande wa moyo, akautwaa moyo na kuuosha kwenye beseni la dhahabu, akaujaza hekima, huruma na imani, na kisha akaurudishia mahali pake na kufunga kifua. Kisha akaleta mnyama kama farasi, yani Burak, mweroro na mweupe, mwenye umbo la kadiri na mwenye mwendo wa kasi sana, ambaye huweka kwato zake kila mwisho wa upeo wa macho. Nilipanda mpaka Baitul Muqaddas Jerusalem na kumfunga mahali walipokuwa wakiwafunga wanyama wao mitume. Niliingia msikitini na kuswali rakaa mbili pamoja na mitume wote. Nilikuwa imamu wao. Baada ya kutoka nje, Jibrilu aliniletea vyombo viwili, kimoja cha mvinyo na kingine cha maziwa. Nikachagua maziwa na Jibrilu akasema, umechagua kinywaji asilia. Kisha alinichukua mbinguni juu ya mnyama yule Burak. Jibril aliomba afunguliwe. Ikaulizwa, wewe ni nani? Akajibu Jibril. Kisha aliulizwa, nani uliongozana naye? Alijibu Jibril kuwa ni Muhammad. Ikaulizwa, ameitwa? Jibril akajibu, naam, hakika ameitwa. Mbingu ya kwanza ilifunguliwa kwa ajili yetu, na lo, tunamuona Adamu alayhi salam. Alinikaribisha na kuniombea kheri. Kisha tulipanda mpaka uwingu wa pili, ambapo Jibril aliomba kufunguliwa na akaulizwa kuwa yeye ni nani? Akajibu Jibril. Na akaulizwa tena, ni nani mlie wote? Alijibu Muhammad. Ikaulizwa, ameitwa? Akajibu naam, hakika ameitwa. Mbingu ya pili ilifunguliwa na nilipoingia nilikaribishwa na Isa bin Maryam na Yahya bin Zakaria, mabinamu kwa upande wa mama. Walinikaribisha na kunitakia rehma. Kisha nilichukuliwa mpaka mbingu ya tatu na Jibril aliomba ifunguliwe. Aliulizwa, nani wewe? Alijibu Jibril. Aliulizwa tena, nani anayeongozana na wewe? Alijibu Muhammad. Ikaulizwa, je, ameitwa? Alijibu naam, hakika ameitwa. Tulifunguliwa na nilimuona Yusuf alayhi salam aliyepewa nusu ya urembo na uzuri wa sura wa dunia nzima. Alinikaribisha na aliniombea kheri. Kisha tuliingizana mpaka uwingu wa nne. Jibril aliomba afunguliwe. Iliulizwa kwa yeye ni nani? Alijibu Muhammad. Akaulizwa, je, ameitwa? Alijibu naam, hakika ameitwa. Mlango ulifunguliwa kwa ajili yetu, na lo, Idrisa alayhi salam alikuwa pale. Alinikaribisha na kuniombea kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na tulimuinua Idrisa daraja ya juu kabisa, kama ilivyo katika Qurani sura ya 19 aya ya 57. Kisha tulipanda naye mpaka uwingu wa tano, na Jibril aliomba mlango ufunguliwe. Uliulizwa tena, ni nani mliongozana? Alijibu Muhammad. Ikaulizwa, je, ameitwa? Akajibu naam, hakika ameitwa. Tulifunguliwa na pale lo, nikawa na Harun alinikaribisha akaniombea kheri. Kisha nikachukuliwa mpaka uwingu wa sita. Jibril aliomba ifunguliwe. Ikaulizwa, nani wewe? Akajibu Jibril. Ikaulizwa tena, nani ulio pamoja naye? Alijibu Muhammad. Kisha ikaulizwa, ameitwa? Akajibu naam, hakika ameitwa. Tulifunguliwa na kumkuta Musa alayhi salam, alinikaribisha na kuniombea kheri. Kisha nikapelekwa mpaka uwingu wa saba. Jibril aliomba pafunguliwe. Ikaulizwa, nani wewe? Akajibu Jibril. Ikaulizwa tena, ni nani uliongozana naye? Akajibu Muhammad. Ikaulizwa, ameitwa? Akajibu hakika ameitwa. Tulifunguliwa na nikamwona Ibrahimu alayhi salam akiwa ameegemea Baitul Maamur, na kunaingiwa humo na malaika 70,000 kila siku ambao hawatozuru tena sehemu ile milele. Kisha nilipelekwa Sidratul Muntaha, mti wa kivuli ambapo majani yake mapana kama masikio ya tembo na matunda yake kama vyombo vikubwa vya udongo, na ulipofunikwa kwa amri ya Allah ulibadilika kwa kiasi ambacho hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kuusifu uzuri wake, kama ambavyo imebainishwa katika Qur'ani sura ya 53 aya 16. Kisha Allah alinishushia wahai, akanipa amri ya swala 50 kwa kila mchana na usiku. Kisha nilishuka kwa Musa ambaye yuko katika wingu wa sita, akamuuliza ni kitu gani Mola wako alikuamrisha kwa umma wako. Nilipojibu swala 50, akasema rejea kwa Bwana wako umuombe akupunguzie idadi ya swala hizo, umma wako hautaweza kulibeba jukumu hilo. Nimewajaribu wana wa Israeli nikawakuta dhaifu mno kiasi cha kutoweza kubeba jukumu hilo.
Nirudi kwa Bwana wangu na kumwomba, ee Mola wangu, nifanyie tahafifu kwa umma wangu. Kwa hiyo zilienda zikashushwa mpaka sehemu nyingine ambayo tutazungumza katika kipindi kijacho. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaendelea kuitazama juu ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Miraji, na sasa hivi tukiona kwamba yuko katika kupewa amri ya swala tano. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.